Lakini hayo ambayo matakwa yetu yakubaliwe, kwamba marefari watoke nje ya nchi, marefari wasiwe wazawa.
Yapi hayo?
Hao marefari wazawa wanatumiza, wanacheza kwa maelekezo.
TFF na bodi ya ligi na chama cha marefali, kama wanataka Yanga wampe ubingwa, wampe tu ubingwa, lakini sio kwa staili hii ya marefali. Sawa sawa, kanuni tulishakubaliana, mpira wa Simba na Yanga uchezwe marefa kutoka nje. Leo wamekwenda kupangwa marefali wa Kitanzania, mmeona anakata clear goli la Simba hilo hapo, alikuwa Yanga kisha kufa. Hawataki marefali, mtu wa 12 hataki. Tuliwaambia kila siku, hata zile mechi sita anazotamba yeye taifa, mechi moja tu atufunga kihalali, mechi tano zote marefali ndio wanafunga wao magoli. Mmeona na leo anakataa goli hapa, draw anaisababisha refali. Refali kwa nguvu lao marefali ndio wanatoa draw na mimi, sio Yanga. Yanga ana uwezo wa kucheza na mimi.
Ina maana hujalizishwa na kile ambacho mwamuzi amekifanya katika mchezo wa siku ya leo?
Sijalizishwa goli, alikataa la wazi. Lina ubishi gani goli? Clear goli analikataa. Alikuwa anakufa lile goli safi, analikataa. Kwa nini alikataa lile goli? Lina kasoro gani? Nimepiga mpira dakika zote 90 leo. Sawa? Tuliwaambia Yanga, mimi na yeye sote wakubwa, usinitishe kumfunga JKT goli 10. Mpira ushaongelewa Manzese, asubuhi unakwenda kumfunga mtu KMC. Unanitisha Depo, Depo huyu Ally Kamwe anaongea kama ana kipini puani. Depo, Depo, kafanya nini huyo Depo leo? Kasimama na watu.
Ni miongoni mwa mchezaji ambao walikuwa wanamtabilia pengine akafunga goli lake la sita katika huu
Hana shughuli. Wachezaji kama wale Mwembe Yanga wako kibao wale. Kama akina Depo.
kina Depo.
Wako kibao Mwembe Yanga. Kimara kule. Kimara. Sawa? Kule nasema hivi viwanja vya Kimara pale Temboni.
Una maana Depo ni wa kawaida?
Kwa kuwa ni Musa wako kibao viwanja vya kule. Wako kibao wale wachezaji kama wale. Nashangaa kwenda kuchukua mchezaji nje unamlipa hela nyingi wakati ana galasa tu. Si umemuona na shughuli chake la kupiga pale, katembea na watu wa kiume leo. Katembea na watu wa kiume dakika 90 anatembea nao tu. Hata shoot on target, hata kichwa kipigiki.
Bana, Simba amekuwa bora sana katika huu mchezo. Pengine usajili ambao mmeufanya dirisha dogo, kuna namna ambavyo umeenda kuiboost team na that's why pia tumeona mmekuwa bora katika huu mchezo.
Na tunawaambia sasa ndio mwisho wao umefika. Mwisho wao kulia umefika. Mwisho wa anguko la Engineer Hersi umefika. Mwisho wa anguko la Yanga, da Yanga da Africans umefika. Sasa umefika. Inarudi Simba ya kina Okwi, ya kina Meddie Kagere, ya kina Pascal Wawa, ya kina Joshua Onyango, ya kina Chama Clatous Chama, bado mbichi, ya kina Dilunga, duo die. Duo die inarudi, duo die inarudi. Mmeona wenyewe hapa. Mmeona mwaka huu, ukiacha hata hii, mmeona huyu aliyokuwa bora ameshindwa kwenda robo finali mara mbili. Mimi naambiwa sio bora, tumekwenda tunaishia makundi. Nani bora? Leo anasaidia na refali marefali hapa. Wametoboa mpaka vyumba huko. Tunataka kuiona TFF ikiwachukulia Yanga hatua kali za kisheria kwa imani za kishirikina. Vyumba vimetobolewa kwa watu wanaingia kupitisha uchawi huko.
Bwana Mzee Malinyi, tupitishe pia.
Naam.
Yanga wanasema kwamba huu ndio dimba lao la nyumbani, Guantanamo Bay. Lakini wewe kuna kahistoria unako uwanja huu kwamba Simba ndo mbabe hapa.
Kabisa. Ally Kamwe alikuwa hajazaliwa. Pengine angekaa na babake Mzee Kamwe pale Chinese Temeke Mwembe Yanga, amuulize historia ya Simba na uwanja huu na Yanga. Sawa? Mara ya mwisho. Mara ya mwisho. Eh? Ukiacha ifikaje mechi nyingine, ulichezwa mpira hapa Afrika Mashariki na Kati. Sawa? Au kama nafikiri kwa Afrika Mashariki na Kati ile finali Yanga na Simba. Tulipiga mpira 120 hapa ikawa suluhu, tukaenda kwenye penati. Ilipigwa penati mpaka ya 5 ikawa suluhu, ikawa sasa inapigwa 1-1. Penati ya 8 kwenda kupiga Yanga. David Mwakalebela muulizeni. David Mwakalebela beki wa kulia, David Mwakalebela. Kila wenzake akimuinua pale tunaangalia hapa uwanja wa Amani. Hao wengine watu wadogo hawa. Tuko hapa uwanja wa Amani. Sawa? Saa 4 usiku na saa 5 ilikuwa ile. David Mwakalebela anainuka mara 5 anashindwa kwenda kupiga penalti. Mwambeje yuko golini. Sasa anatutisha uwanja huu. Huu si ndio wetu huo. Na tunaomba azidi kupanga uwanja huu. Mmeona mpira uliopigwa leo hapa. Mmeona mpira uliopigwa leo hapa. Sawa? Anafunga goli lingine na Damian Kimti, kombe la Muungano hapa. Saa 1 Damian Kimti anapiga tiktaka anakufa. Wakati huo wameshatufunga funga ile Said Swedi anatufunga sana magoli kule uwanja wa Taifa. Alipoletwa hapa Damian Kimti alifunga goli hapa la tiktaka anakufa Yanga. Uwanja huu tuna historia nao.
Bana, bila shaka haya matokeo ambayo mmeyapata kwa siku ya leo yanaendeleza rekodi ambayo imekuwepo.
Sasa ahamishe uwanja apeleke hata Nairobi.
Mmeshinda mara tatu, mmepata sare tena. Mmekuwa na rekodi nzuri. Pengine mmeshafikiria labda pengine na dabi ambayo inakuja ambayo nyewe ni wenyeji muilete hapa Zanzibar.
Ndio nasema hivi, si hatuleti Zanzibar. Mpira utakuwa pale pale. Hatuko tayari kuwanyima haki wa Tanzania. Leo watu 45,000 wamekosa kuingia. Sawa?
Umewanyima haki watu wengine kutoka vijijini, kutoka Songea, kutoka Malinyi, kutoka Bukoba huko, sawa, kutoka mipakani huko. Huku ni mbali. Sawa, huku ni mbali ukiangalia maradhi hata chakula. Lakini Dar es Salaam anajua pale vyakula ni vingi. Sawa sawa, watu wengi watakuangalia mechi. Watu 45,000 wamekosa kuangalia mechi.
Lakini huku rekodi inakubeba.
Huku rekodi inanibeba na amebebwa goli mwamuzi. Kalikataa goli na kasoro gani lile? Lingekuwa goli linafungwa mimi, angalikataa lile goli. Goli lile ningefungwa mimi, angalikataa lile goli. Angalikataa lile goli.
Kwa hiyo msimamo wenu kama
Ningefungwa mimi lile goli angalikataa.
Ingekuwa ni Imamu Pacome goli lile.
Angalikataa lile goli.
Msimamo wenu kama mashabiki wa Simba ni
Na Pacome nilifunga goli kama lile. Mwamuzi huyu Kayoko. Huyu Kayoko anapeleka katikati mpira. Mwamuzi mshika kibendera tena wanaotuumiza sisi washika vibendera. Ananyosha kibendera, anarudisha kwenye matako hapa namna hii. Namna hii. Utafika kama kinataka kumshindilia. Mwamuzi anapeleka katikati goli nafungwa. Leo linakataa goli langu safi. Piga nikupige ile pale. Mpira unarudi, unagonga rebound inarudi, inaingia kichwa, hataki. Sasa TFF na bodi ya ligi na chama cha marefali kama wanataka Yanga ubingwa wampe tu. Tusiumize nguvu namna hii. Hatuna sababu ya kuumiza nguvu. Kama wanataka Yanga awe bingwa kwa kulazimisha mara ya tano, wampe tu. Sio namna hii. Goli la wazi mmeona wenyewe, wote mmeshuhudia, dunia imeshuhudia. Halina ubishi. Apewe tu. Kwa stahili apewe tu. Apewe tu.
Mwindi, unazungumziaje hili goli ambalo limefungwa?
Tuwe wa kweli, tusiongelee ushabiki kwamba mpira wa leo Simba ametawala dakika 90. Leo nyuma mwiko on target hawajapiga. Leo paka wachezaji wao walivyozidiwa, paka beki wao Jobu huyo amejivunja. Kaona mambo mazito leo.
Ameogopa.
Amejivunja paka kajivunja. Kajivunja.
Ameogopa moto.
Kajivunja. Yaani wachezaji wao leo wamejivunja. Yaani tuwe wa kweli. Leo unajua hao marefari wa leo wamecheza kwa maelekezo. Unajua ndio maana sisi huwa tunasemaga kwamba tunatakaga marefari kutoka nje kutokana na sababu hizo hizo kubebwa. Leo ni dhahiri kwamba wamebebwa. Goli la wazi kabisa, clear goal limekataliwa.
Mwindi, mmekuwa mkilalamika kwa muda mrefu kutokana na haya maamuzi ya waamuzi ambayo yanafanyika. Pengine raundi hii msimamo wenu ni upi kama wanachama klabu ya Simba baada ya hiki ambacho kimetokea uwanjani?
Mimi kwa hapo viongozi siwalaumu, kwa sababu kama viongozi wameshawaambia TFF mara nyingi kwamba sisi tunatakaga marefari kutoka nje, lakini hao jamaa hawataki kuleta kwa sababu wanacheza kwa maelekezo.
Kwa hiyo
Sasa tunawaambia nyuma mwiko hao kwamba mechi ya marudiano tutaipiga hapo hapo. Si uwanja wanautaka.
Zanzibar
Uwanja si ndio wanautaka. Tunakuja kupiga hapo hapo.
mnaitaka
Tuko tayari kucheza hapo hapo. Lakini hayo ambayo matakwa yetu yakubaliwe, kwamba marefari watoke nje ya nchi, marefari wasiwe wazawa.
yapi hayo?
Hao marefari wazawa wanatuumiza, wanacheza kwa maelekezo. Sasa Pacome nani? Pacome leo naye kajivunja. Si angecheza? Kwa nini hakucheza?
Ameogopa.
Ameogopa. Kwa nini hakucheza?
Mimi nakuwa nashangaa sana.
Mbona warm up kafanya?
Depo alikuwa
Kama alikuwa na matatizo, mbona warm up kafanya? Kwa hiyo amejivunja. Jobu mpira unachezwa amejivunja. Leo alikuwa na, yani leo kama sio marefari, haki bin haki, Simba ni mshindi leo.
Mwindi Diarra kwa man of the match kwa upande wako unaona ni sahihi?
Wamebebwa. Wamebebwa.
Kwa hilo naweza kusema anastahili kwa kutokana na save alizofanya kipindi cha kwanza.
Wamebebwa. Na mwamuzi wamebebwa. Wamebebwa.
Kweli amewaokoa nyuma mwiko. Bila Diarra leo wangepigwa hao.
Na bodi ya ligi
Diarra amewaokoa.
Hiyo ni kweli kwamba Diarra amewaokoa leo nyuma mwiko.
na chama cha waamuzi Yanga. Yanga wanabebwa. Yanga wanabebwa.
Depo amekuwa akizungumzwa sana kwamba ni mshambuliaji hatari kweli kweli, lakini katika mchezo wa siku ya leo hajafanikiwa kuonyesha kitu chochote.
Wamebebwa.
Unamzungumziaje Depo?
Sikiliza nikuambie, Depu umpe mechi kama za Mashujaa, Depu umpe mechi za JKT, lakini hawezi kucheza na wanaume.
Wamebebwa. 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 Wagonjwa Yanga wamebebwa.
Hii timu ya wanaume. Si pale JKT anafanya kupiga kichwa paka kama utafikiri amepiga mguu. Mbona hapo leo hakufurukuta?
Simba mna wapi?
Alibanwa, hajagusa mpira leo. Hajagusa mpira huyu Jipu huyu.
Walikuwa wanasema beki wenu Olivia Tule, yule beki mpya ni uchochoro, lakini siku ya leo
Superb, superb, superb.
Sio chochoro, yani sisi tunashukuru. Mimi narudia kila siku na huwa nasema kwamba usajili wa dirisha dogo kusema kweli imelipa. Usajili wa dirisha dogo imelipa. Leo sio kama kubebwa na marefari. Leo ilikuwa mchezo tumeshashinda, mwandishi.
Bila shaka hii draw ambayo mmeipata inazidi kuleta matumaini ya Simba kuendelea kupigania ubingwa wa ligi ya NBC Premier League.
Unajua, tuwe wa kweli, kama madudu hayo hayatakuwepo, marefari kucheza kwa maelekezo, Yanga nyuma mwiko tuko radhi wachukue ubingwa. Lakini kama watachezesha kwa haki, tuna 100% ya kuchukua ubingwa. Tuna 100% ya kuchukua ubingwa, mradi wachezeshe kwa haki basi.
Bana, tumalize na hili. Kwa namna ambavyo umemtazama kocha wa Yanga, unaona akikaa muda mrefu pale Yanga?
Ana atoboi yule, atakaa hawezi kukaa kwa mpira huo. Yanga ndio maana nakwambia hata on target moja hajapiga. Hata on target moja hajapiga. Kwa hiyo leo kama wao mabingwa ambao hajacheza kitu chochote, kama kubebwa ndio hiyo nasema wamebebwa. Lakini leo ushindi ilikuwa wa Simba.
Shukrani sana.
Asante.
Muhindi.